Na saizi huoni kwamba unaenda at a loss kwa sababu watu una trend but watu wakiangalia muziki zako hawazipati hasa kwa YouTube?
Si loss, kwa sababu hata ingekuwa za trend na watu wanaenda kuona hizo ngoma, ni popularity ndio ingekuwa, lakini pesa hakuna. So hata watu wasiseme sijui ni loss, si loss. Si loss kabisa. Iko tu sawa, yani iko tu sawa. Na trend, unaona kwa nini mimi sifanyi hata challenge kule TikTok sana? Kwa sababu nakosa nguvu na bado ina sijui challenge 1000 ngapi. Lakini nakuta sasa ngoma ya trend afu itanipa nini? Ushaona?
Moja kwa moja kwako KO. Siku mbili ambazo zimepita umeonekana ukizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa baada ya director Hanscana kukupost. Labda umeipokeaje hii hali, kwa sababu wimbo ambao umepostiwa ni wimbo ambao uliufanya wakati uko chuoni. Hali ikoje kufikia sasa?
Okay, kwanza nimefurahi kwa sababu nimeona yani ni kitu ambacho ni kizuri, wameni appreciate na kazi hiyo wameikubali sana. So ni kazi yenye nilitoa hiyo time, lakini mpaka sasa hivi bado naikubali. So nimefurahi, nimeshukuru. Yeah.
Sasa tukiachana na hiyo kwamba umefurahi ukashukuru, unahisi ni kwa nini labda wamechoose kupost ile na sio video nyingine?
Kwa sababu iko so unique. Unajua kuona mwanafunzi ambaye anaimba na live band, yani si rahisi, alafu ameimba kitu kizuri, ameimba vizuri, crowd control, yani kila kitu iko sawa. Si rahisi yani. Kwa hiyo wameona kitu ambacho si cha kawaida.
Kipindi na kile uko shuleni, management yako ilikuwa ni gani?
Yeah. Ilikuwa Above the Rim. Mimi nimekuwa sainiwa Above the Rim for 2 years. Yeah. Pale tu nilipo release Kasuku, Above the Rim ikaja ikani sign for 2 years.
For 2 years.
Yeah.
Na 001 walikuwa wameingiliana wapi pale?
Okay, 001 Music ni umbrella kwa sababu ya Joho ndo ana sponsor mziki wa Mombasa moso hiyo time. So 001 Music like ni umbrella kusupport wasanii wote wa pwani. But Above the Rim Production ni kampuni ya Gates na washikadau wengine kadhaa hapo. Yeah.
Mpaka leo hii labda management ile bado ipo ama ni nini kiko pale chenye shabiki zako hatuzijui?
Okay, Above the Rim iko kama kampuni, lakini mimi like tulishamaliza mikataba na wao. Yeah.
Mkataba ambao ulikuwa nao wewe na Above the Rim iliisha.
Iliisha, yeah.
Ulisha mkataba wako uliisha mwaka gani labda?
Iliisha 2022.
2022.
Yeah, October.
So 2022, kwa hivyo uko na miaka miwili hauko kwenye management yote.
Siko, yeah.
Labda kipindi na kile uko kwenye management ya Above the Rim, unajihisi ulinufaika na kitu gani?
Yeah. Okay, kwanza tuseme jina. Unajua jina bana ni kitu kikubwa. Na ukiangalia hiyo time niko chuo pia popularity iko juu, napiga piga mashow nini napata kidogo huku na huku. So tuseme mimi kufikia sasa kitu kikubwa ambacho nimenufaika nacho nitasema ni jina, ambaye ukiondoa ile misaada ambayo His Excellency alikuwa amenisaidia kama kunilipia fee nini. Yeah.
Tukiondoa jina, labda mambo na pesa, hela, kwa sababu KO amekuwa gumzo sana hasa kaunti ya Mombasa, Kilifi, umekuwa ukizungumziwa sana na pia nyimbo zako zimekuwa zikifanya vizuri. Bado ile Kasuku, kuna zile nyimbo ambazo umefanya kolabo na Kalamoto zilienda, labda upande wa mtaji kuna pesa ambazo unaweza ukasimama chini hivi ukasema najivunia nilipata labda milioni 2, milioni 3 ama 200,000.
Sio ukweli. Yaani mimi sijawahi ati kupata pesa yani na platform zangu kusema ati hizi sasa hii ni pesa imetoka na YouTube ama hii pesa imetoka mahali fulani kwa sababu mziki wangu umeenda vizuri. Sijawahi pata pesa.
Kwa hivyo wimbo umekuwa kuna views lakini haupati pesa.
Hivyo ndo iko.
Tatizo kubwa ni kwamba haukuwa umemonetize ama shida ilikuwa ni gani?
Okay, kwa YouTube nitasema swala kubwa ni monetization, lakini pia YouTube sikuwa nayo. Ukizingatia mimi nilikuwa mwanafunzi. So baadaye tena kuja kumaliza shule, kukawa na ugumu kidogo kupata zile accounts. Mpaka nikaja nikabahatika kupata account ya YouTube. So kuanza kumonetize hivi ndo ikahackiwa. So yani kuanza kufuatilia swala la monetization hivi account yangu ikahackiwa.
Kipindi uko shule Monetization ilikuwa bado haijafanyika.
Ehe, okay, nilivyoingia kwa ile YouTube ni kama monetization ilikuwa imeanzwa ile process, alafu ikaja ikakatishwa, sijui ni details fulani hazikuwa ama ni nini. Yeah, though nakumbuka kuna kipindi pia Ngoma, wajua tulisign na Ngoma hiyo time fulani, Ngoma ilikuwa toa pesa fulani fulani. So mpaka siku moja tulienda kwa ofisi pale Ngoma, ndo nikapeana details zangu. So ikawa ni do kidogo kidogo ndo zimeingia, zikaanza kuingia kwangu kama mara mbili hivi. Nikiangalia kama 10,000, 12,000 hivi za YouTube. So hiyo ni ile time yenye nimeanza kufuatilia mambo ya YouTube yangu. Yeah.
Umeanza kufuatilia kumaanisha kulikuwa kuna kitu ambacho unakiona hakiko sahihi, labda ndo ukaanza kufuatilia, ama mambo yalikuwa yanaendaje mpaka ukasema mimi kama KO sasa wacha nianze kufuatilia? Na ulikuwa ni mwaka gani ule?
Okay, nilianza kufuatilia 2023 hapo mwanzo mwanzo, kwa sababu niliona sasa, yani mimi nina jina kubwa, watu wananisifia pale nje, watu wana ngoma zimeenda ukweli, lakini hata kama mziki kulipa inachukua time, lakini hata kile kidogo ambacho kiko saizi pia sikipati. Na ukumbuke zile ni idea, yani ni idea yangu ndo nimeiweka pale. Kwa hiyo kama sitaelewa inanipa nini, basi itakuwa ni hasara, alafu ni jambo la kuumiza. Hapo ndo ma depression huwa yanaingia. So like hivyo nilivyoanza kuona mbona sipati doo yoyote, like mimi mwenyewe kuna time bro, mimi nishajipiga picha hivi nikilia bro, nikamtumia Gates. Nakumbuka Gates sijui alimtumia Tizo hiyo picha, afu Tizo yeye akaitrendisha huko Facebook. Bro, nilipiga hiyo picha kwa sababu nilikuwa niko home, alafu mother yuko pale, yani hana pesa, hakuna means pale home kabisa, alafu niko pale mimi siwezi saidia chochote. Ushaona? Alafu nikiangalia yani na at least ningekuwa basi hata kidogo kidogo, ushaona? So uchungu kama ule nilivyoanza kutoka toka kuja mjini nini nini, ndo kanifanya nianze kushughulikia vitu vyangu, yani nione kwamba hiki kitu kinanipa hela ama hakinipi hela.
Nani wakati na ule alikuwa anahusika sana na kumanage akaunti zako, hasa kabla zile zingine, labda YouTube ilikuwa iko mikononi mwa nani ukiwa shule?
Okay, YouTube ilikuwa mikononi mwa Riley. Riley alikuwa Above the Rim Production. Yeah, so sema nilikuwa na Above the Rim bado kama kampuni.
Wao ndio walikuwa na manage kila kitu.
Yeah.
Na baada ya mkataba kumalizika, pole kwa kukata, baada ya mkataba wako na Above the Rim kumalizika, labda kulikuwa na ugumu wa wao kukupatia akaunti zako wewe mwenyewe ujiendeleze, ama ilikuwaje kuwaje mpaka ya kwamba wewe ukaanza kubadilisha labda vitu kisiri? Hali ilikuwaje, hali halisi?
Yeah, kulikuwa na ugumu kwa sababu wajua nilivifuatilia sana. Kitu ambacho nilipo haraka ni hizi Instagram, Facebook, TikTok nilijifungulia. But sasa kukaa na ugumu wa kupata hizi account zenye sasa za tia hela. So ndo ikaniachia kwingine, sasa nifungue zingine mpya. Yeah, so yeah, ugumu ulikuwa.
Tunavyozungumza sasa hivi YouTube channel yako haipo, kwa sababu hata nilikuwa naangalia mitandao ya kijamii, baadhi ya comments ambazo wanasema wanatafuta wimbo wa download lakini hawapati. Ilikuwaje ile account yako ya YouTube kupotea, na tangu ilipopotea mpaka sasa hivi kuna matumaini labda ya kuipata
Okay, kwanza hivyo hivyo ndo nilipoanza kumonetize hivyo, afu account ikapotea. So sasa ni kama elekea mwezi wa pili unaisha, mwezi wa pili unaisha. So nimejaribu kulingana na uwezo wangu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ati yanisaidia mimi, yani kiukweli, yani napambana mwenyewe. Kama ni pale kwa Ngoma naenda mwenyewe hivi na hivi. So tumaini la kuwa irudi, kuna watu wananipa mahopes ya kwamba itarudi ni nini, wale ambao kidogo nawashirikisha shirikisha kwa ushauri, lakini kulingana na vile ilivyo huenda isirudi, na ndo maanake yani mpaka saa hii nafikiria kufungua akaunti nyingine Yeah.
ya YouTube? Kuna kitu ambacho Captain Nyota alikuuliza kwenye interview moja ambayo ulifanya naye jana tu kwenye YouTube channel yake, na akagusia kitu kuhusiana na Kubwa Studio, na ni kama kuna kitu fiche ambacho kilifichika kwenye zile kauli kati yako na Captain Nyota. Kwa nini Kubwa ametajwa pale ndani labda?
Kwa sababu Kubwa ndo alikuwa na zile platform zangu ambazo ni za hizi digital platforms.
Kubwa alikuwa ana manage digital platform, Boomplay, iTunes hizo.
Okay, Boomplay Gesa alifungua Boomplay kivyake. Alafu Kubwa akafungua na DistroKid, yani in general. So Kubwa alikuwa na akaunti nyingine nyingi, lakini Gesa alikuwa na Boomplay peke yake ambao anao mpaka sasa hii. So hiyo ndo sababu Kubwa ndo nilimtaja Kubwa hapo. Yeah.
Na kwa hivyo Kubwa ameingiaje kwa Above the Rim? Kwa sababu kama management wanafaa kuhandle kila kitu, lakini sasa hapa naona pia unaingiza Kubwa kwenye hii story. Kubwa na Above the Rim kulikuwa kuna mkataba kati yao labda na wewe?
Yeah, kulikuwa na mkataba, na kama ni kuiweka wazi na nikumbuka vizuri, Above the Rim ilikuwa na mkataba huu. Mimi na Above the Rim tuna mkataba wa kuwa tutachukua 50-50. Alafu Kubwa akawa ni apewe 15% of my songs. So
Ngoja ngoja kidogo eh. Mkataba wako na Above the Rim ilikuwa ni shilingi asilimia 50-50. Halafu Kubwa ile asilimia 15 ilikuwa nitoke kwa nani?
Sasa Above the Rim ile 50 yao atampa Kubwa 15%, kwa sababu kama unanisimamia inamaanisha wewe inafaa basi unilipie paka audio. Kama utanilipia audio basi kuwa na agreement na mwenye studio, ambayo hiyo ndio ilikuwa agreement yao sasa.
Halafu kikafanyika kitu gani?
So nilivyoanza kufuatilia platform zangu ndo nikaona kwamba Kubwa ana hizo digital platform zote, Gesa ana Boomplay, alafu Raila alikuwa na hiyo YouTube ambapo kisha baadaye nikaja nikaipata. So yani kifupi mapato yangu kwenye mitandao sikuwa naielewa, ilikuwa Kubwa ana hizi, Gesa ana hii, mwingine so kivyangu mimi ilikuwa ilinitoa nguvu ya kuwa ni push mziki ambao moja kwa moja unipi hela.
Kwa hivyo we KO kama KO unajivunia nini? Kwa sababu kulingana na unaniambia ni inadhihirisha wazi kabisa ni kama hauna direct access na digital platform zako za mziki. Hata ni kama hujui pia zinaingiza kiasi gani cha hela ama digital platforms zishakupatia hela kiasi gani tangu ulipoanza kuwa mwanamuziki rasmi.
Kwanza kwa swala la kujivunia, mimi najivunia tu kwa sababu nina jina na nina influence. Yaani kwa sasa hivi mimi nikipost tu nikisema jamaa tufanyeni hivi, na kundi langu yani la watu ambao watafanya, kwa sababu KO tunaenda naye. Lakini kuhusu mapato ya mitandao, yani kiukweli sijawahi pata pesa huko.
Hakuna pesa umepata kule?
Hakuna, na hata sijui huwa zaingia vipi vipi, yani hivyo hilo ndo swala zima ambalo mimi liliniumiza, nikaona pia siwezi kasana ni nguvu hapa wakati mimi mwenyewe sielewi mambo yanaenda vipi.
Labda kwenye haya mambo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuvunja moyo wewe na usiendelee labda kutoa hit back to back, kwa sababu kuna baadhi ya wale watu wanaamini kabisa kwamba uliisha kutoa nyimbo mzuri kipindi na kile umetoka shule. Hii kauli unaionaje? Kuna ukweli fulani pale ama wewe mwenyewe unajiona bado unatoa hits ama wale mashabiki wako na ukweli kwamba KO ile moto wake uliisha alipotoka shule?
Ukweli wanao, kwa sababu wakiangalia pesa iko vile, yani ile mbio ambayo nilikuwa nayo, nguvu ambayo ilikuwa inawekwa nini. So upande wangu mimi kama mimi, hizo ndo sababu baadhi ya sababu ambazo zilisababisha nisifanye, yani nikose kudeliver vizuri, kwa sababu mazingira ya kimziki hayakuwa mazuri, ushaona. So pia naona nafanya kwa sababu kuna hiyo, ukiangalia jina lisipotee nini nini, so nitatoa tu manyimbo, lakini najua hii nyimbo naiweka mahali ambapo haitanipa hela, ushaona. So ama kama kweli inatia hela ama pesa ni kidogo, pia siielewi na siipati. So hiyo ndo kitu ilinivunja moyo yani.
Kwa hivyo KO unamaanisha kabisa wewe hujapata pesa yoyote kwenye digital platform?
Sijawahi pata.
Na kuna siku ulishare screenshot ya plays za Boomplay zilikuwa nyingi sana.
Ile ya, si ile ona plays. Hata saa hii wewe ukaenda ukaingia kwa Boomplay yangu utaonyeshwa KO ana 1.6 million streams. Like hivyo ndo iko. Kwa hivyo Mimi nilikuwa na screenshot kama mtu mwingine yoyote. Na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu wajua watu walikuwa wanaamini kwamba kinachoni drive ni passion, ambao sikatai ni passion ukweli. Lakini passion inakuja ukianza kujielewa kama haikupi do, inabidi una switch kwa mambo ambayo atakupa mkate. Ushaona? So ndiyo nilipost na ndiyo kweli mimi nina streams nyingi.
Ila pesa.
Pesa sina, ndo manake hiyo yani ilinivunja moyo yani.
Unaweza simama hivi leo hii KO, wewe kama KO, na ublame mtu kwa sababu ya hali yote ambayo umeipitia?
Okay, kublame mtu yani huwa sipendi. Lakini ukiangalia vizuri story wako watu ambao wanafaa kublemiwa, kwa sababu mtu atasema si mimi ambaye nilibaki na accounts, lakini labda wewe ulifaa uzifuatilie hukufuatilia. Tayari kuna blame unafaa kupatia. Mtu mwingine nitamblame kwa sababu gani? Hukunipa accounts zangu na ulikuwa unisaidia. So pia hapo na feel huyu pia ni mtu wa kublame na kublemiwa. Mwingine alifaa kumanage vizuri, hakuzimanage fresh. So ni vile sitaki kublame kwa sababu atasema kwani nilikuwa lazima nifanye hivyo. But the contract vile iko, unajua umenichukua na nisaidia, lakini mziki ni biashara. So kama ni biashara na kuna uwekezaji unawekwa, basi ule uwekezaji ufanywe kuwa ni uwekezaji, si mambo ya yani mimi naekeza project yangu. Ikiwa hasara ni hasara, na ikinipa faida ni faida, kwamba biashara itanilipa na huyo muhusika mkuu pia apate pesa yake. So ukiniona huwa naogopa ku throw blame ni kwa sababu KO alikuja na ile amesaidiwa, na ni vizuri nilisaidiwa, na nashukuru sana Moso His Excellency Ali Hassan Joho, yani amenisaidia sana, na hakuwa hata yuangalia pesa gani sijui nini, mpaka leo. Lakini wale watu wengine ambao pale walikuwa wanafaa kuhusika na vitu vyangu hawakuvimanage vizuri, ndio maana nafikia wakati Hanscana anasema dogo hivi na hivi na hivi, kwa sababu hakuna morali. Yeah.
Sawa. Kwa sababu umetaja Hanscana na Hanscana ndo amekupost kama siku moja imepita hivi na saa kadhaa. Mimi nataka kwenda kwenye mitandao niangalie comments hapa, alafu nikuambie chenye tunataka kuona hapa. Wewe mwenyewe uli repost chenye Hanscana alikuwa amepost, na nilipopitia comments nikapata pale DJ 212 amecomment akasema, "You are a star, you are gifted, all you need to do is sing, haya mengine tuachie sisi." Ushe kuongea na 212?
Bado sijaongea naye, lakini najua huyo anikubali sana, acheza muziki wangu na pia amenifollow Instagram. So yani hatuongei, lakini najua huyo anikubali.
Unadhani labda kuna kitu chochote anaweza akakifanya kwa ajili ya wewe kurudi pale ambapo umekuwa, kwa sababu anasema you are a star, you are gifted, all you need to do is sing, but you have been singing, lakini mashabiki wanasema kwamba siku hizi unaimba vitu hakuna ukicompare na wakati uko shule.
Okay, ana uwezo mkubwa sana kwa sababu kwanza experience ya game na mengine mengi ninayoyajua na nisiyoyajua kumhusu. Yaani ana uwezo mkubwa sana wa kufanya KO awe pale mahali ambapo inastahili. Kuhusu swala la kuimba, kama vile mashabiki wanasema, mashabiki hawadanganyi. But kuna vitu viwili tu. La kwanza ni hiyo morali. La pili, ingekuwa unaona hata muziki mashabiki hawajui tatizo liko wapi. But even a bad product with good marketing itanunuliwa. Kuna wasanii wengi hata Nairobi hapa, hata hawaimbi kunishinda. Ukiweka ngoma zenye wametoa na yangu, actually utaona KO hii yake iko vizuri, lakini hii ndio ina hit. Kwa nini? Marketing. So naona mashabiki wamekosa kujua ni kitu gani hasa kinamfelisha dogo. So wata comment waseme dogo labda haimbi kama vile zamani nini nini, ni sawa, kwa sababu bado na Angelina ni muziki tofauti, lakini kuna sababu zingine fiche, si hizo tu. But all in all nitachukua nini comment yao positively na I'm working on it, yeah.
Nani ambaye unaweza ukamblame ukasema kwamba hakuwa na strategy mzuri ya kufanyia marketing, kwa sababu umesema marketing mzuri ikiwa mzuri lazima itaenda. Nani ambaye alikuwa responsible na kukufanyia wewe marketing, labda kumarket kazi zako ambazo umezifanya na hakufanya?
Okay, hapa kulingana na the whole story vile iko, tukisema ku throw blame basi tuteke Above the Rim. Unaona, tuteke Above the Rim kama kampuni. Yeah, tusema labda Above the Rim ndo ilikuwa kwa sababu nimeona ma comment wengi wengi wanasema bana dogo ni vile hakumanagiwa fresh. Ambao mimi ni kitu ambao naogopa kuisema kwa sababu hata kuwa kwenye niko ni Above the Rim imechangia pakubwa sana. But kama pia ni kusifiwa, tuwasifu wao kulingana na kile kidogo ama kile kingi ambacho amekifanya kwa KO, ndio jina langu liwe hapo. Na kama ni kuthrow blame, bado throw blame kwa Above the Rim kwamba hao ndo wamekosa kuniwekea mazingira mazuri niendelee vizuri kama vile zamani.
Licha ya kwamba ulikuwa umesema mkataba wenu na wa Above the Rim ulikuwa umeisha kwa sababu ulikuwa na miaka 2. Kwa nini leo bado useme kwamba unawalaumu wao na mkataba wako na wao ulikuwa umeisha?
Unajua kuna kitu kimoja, mkataba ukiisha alafu upewe kila kitu ambacho ni chako, utajua mimi hapa kitu cha kwanza na kila kitu ambacho kinanifaa kwa mziki. Kwa hiyo una confidence ya kufuata mtu umwambie cheki, mimi mazee siko fresh hivi na hivi, nimeachiwa pole kwa mkataba, lakini na platform zangu ni hizi na zimekuwa zikitia hela kiasi fulani. Kwa hiyo mimi kwenye mziki wangu jina ninalo, mimi naweza post nikaenda. Kwa hiyo wewe keza tu hela fulani hapa, afu kwenye hii ngoma mimi nitakuregeshea pesa fulani kihivi. Lakini hata hiyo confidence sina kwa sababu sina platforms. Ushaona? Alafu ya nadhani hiyo ndo kitu kubwa ambayo nitasema tu sasa.
Wacha nisome comment nyingine hapa hivi ambayo wacha niende kwa Facebook. Lakini pale kwa Tizo kuna jamaa anaitwa Mwatela African Boy akawa ameweka pale maneno mengi sana kukuhusu, na pale chini akamaliza akasema, na nilimwambia asifanye kolabo na yule msanii wa Joho.
Yeah.
KO Kenya akapuuza na kusema ni maneno hayo, na sasa kimemkuta haoni mwanga tena kwenye mziki. Ni kolabo gani unafikiria anazungumzia ambayo uliifanya ikakufanya ukapotea kwenye mziki?
Okay, huyo moja kwa moja yongea Susumila. Yeye ndo amekuwa na shutuma nyingi za uchawi. Ushaona? Lakini mimi nitasema kufanya ngoma na Susumila si issue bro. Si King Kaka amefanya ngoma na Susumila. Mbosso si amefanya ngoma na Susumila. Lava Lava si amefanya. So kuna watu wengine wengi ambao wamefanya ngoma na Susumila. Na watu wanaopotea ni wasanii wengi wa pwani. Wa pwani. So kumekuwa na hiyo trend ya kwamba wasanii wengi wa pwani wanafanya ngoma mpaka na Susumila wanapotea. So wanaona ni Susumila ndo anawa, lakini sivyo. Mimi kivyangu naona ni uwekezaji. Pwani yani uwekezaji wa mziki bado yani haujasimama. Kukiwa na uwekezaji mzuri yani mziki uchukuliwe kama biashara vizuri nini na uwekezewe vizuri, na kusiwe na hizi matamatama ndogo ndogo ambazo zinafanya hata msanii asiende. Kwa sababu mimi nikiangalia hivi kama saa hii East Africa inazungumzia, tuongele Kenya, East Africa, Kenya na TZ. Inamaanisha basi mimi mziki wangu unaweza penya hata West Africa wapi wapi. Lakini mtu labda hata angalia ile picha kule juu, hata angalia kubenefit leo hapa nini udogo. Ushaona? Yo wa talanta ambao labda ingesimama yani ikaje kaza billions ikasaidia society pakubwa. Lakini watu hawaangalii ile. So mimi nitasema kitu kikubwa ni uwekezaji tu. Uwekezaji ambao hautakuwa na tamaa tamaa nyingi. So issue si kufanya ngoma na Susumila. Uongo.
Na sasa kufikia sasa hivi naona kwa sababu umekuwa gumzo, kuna nini ambacho chaja baada ya hili gumzo? Kuna projects mpya zimekuja, zinakuja, na zikija wewe umesema kwamba ile mitandao ambayo umekuwa ukitumia haijawahi kukupatia hela, sio Boomplay, sio iTunes, sio Deezer, hizo zote mpaka YouTube hazijawahi kukupatia hela hata kidogo. Labda kuna project inakuja na kuna mikakati mingine labda ya wewe kukua na accounts zingine mpya kabisa mbali na zile ambazo zilikuwa kwenye management yako.
Absolutely yes. Yani hivyo ndo kabisa nitafanya. By next week nitakuwa na platform mpya ambazo nitafungua. Itakuwa ni KO Kenya tu, jina itakuwa KO Kenya kila mahali. So yani platform zote zitakuwa mpya. Nimefanya ngoma na Kelechi, jana nimeongea na kakangu Masauti na ameniambia next week pia tufanye kitu. Muhimu tu ile kuwa anisave ni nifikie malengo yangu.
Sababu pia ni kitu ambacho kimemgusa pia. So project ziko tu nyingi ambazo mimi mwenyewe najisukuma kwa nifanye. But all in all, watu tu wajue kwamba nitakuwa at KO Kenya by next week. So hapo ndo watu waende wakisubscribe, watu wa follow nini nini huko ya kwenye digital platforms.
Neno lako la mwisho kwa shabiki yako ambaye ametizama hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unamwambia neno gani?
Mimi nashukuru sana kwa kunifuatilia na zaidi endelea kunisupport, sitakuangusha. I'm still the talent. Storms will be there, lakini bado mimi nitasimama tu. Yeah.
Ile Kasuku ni kama unataka kufanya remix.
Nataka kufanya remix, sema ndo naangalia bana nani ambaye yuweza jump pale tukafanya kitu. Yeah.
Na saizi huoni kwamba unaenda at a loss kwa sababu watu una trend but watu wakiangalia muziki zako hawazipate sasa kwa YouTube?
Si loss, kwa sababu hata ingekuwa za trend na watu wanaenda kuona hizo ngoma, ni popularity ndio ingekuwa, lakini pesa hakuna. So hata watu wasiseme sijui ni loss, si loss. Si loss kabisa. Iko tu sawa, yani iko tu sawa. Na trend, unaona kwa nini mimi sifanyi hata challenge kule TikTok sana? Kwa sababu nakosa nguvu na bado ina sijui challenge elfu ngapi. Lakini nakuta sasa ngoma ya trend afu itanipa nini? Ushaona? Na ni ngoma ambayo imemove watu wengi, yani imeinspire watu wengi vitu vingi. Lakini sasa intilii hela bro. Hakuna haja sijui ya kwenda kujifanyisha fanyisha mavideo huko. Alafu kumbe hakuna kitu mimi naeka kwa mfuko. So si loss, iko tu sawa vile na trend na watu hawapati miziki. Je, watu wangekuwa wanapata bado ingekuwa results ni the same. Hakuna pesa napata. Yeah.
Hii kitu imekuvunja moyo labda katika njia moja ama nyingine?
Yani wajua mimi yani I have a strong passion in music. So hata nilipokuwa napitia hii misukosuko bado nilikuwa natuma ngoma tu. Kuonyesha yani muziki mimi naupenda. Nimefanya album nzima na wakati napitia hizi changamoto. Kwa hiyo inamaanisha mimi naupenda sana muziki, lakini imenivunja moyo. Yaani si blessing kwa sababu wanafanya kitu kuonyesha mashabiki kitu kingine. Kwamba iko sawa tu, nyie endeleeni kusikiza muziki, lakini nyuma pazia vitu vingine kabisa ndio vinatokea. So
Unajuta kuwa kwenye management labda?
sijuti kwa sababu hata sasa nikisema nafungua account zingine mpya, ni hilo jina ambalo wamenisaidia kulipata ndo litanisaidia. But sihitaji ati kurudi tena hapo. Kama kutakuwa na management nyingine basi ni lazima nielewe vigezo vizuri sana.